Hongera, hongera. Bwana, nyoka. Nyoka, nyoka. Nyoka nimemwona hapa.
Bibi, hamna nyoka hapo.
Usiniambie hamna nyoka.
Utakuwa unaota.
Usiniletee ujinga wako wakati mimi nimemwona kabisa anatoka ndani anaishia jikoni.
Bibi, hamna nyoka pale. Si unaona mimi mwenyewe napagusa hapa, hamna nyoka wote bibi.
Hamna nyoka?
Ndio.
Wewe Dola. Usiniletee utani wako wewe.
Bibi, utakuwa una usingizi wewe.
Usingizi gani huo? Una maana mimi sijui nyoka mimi? Dola, acha kuleta mchezo wako wa kijinga.
Bibi, hamna nyoka.
Dola, nimemuona nyoka mimi, nimemuona nyoka. Nimemuona mimi nakwambia nyoka yule nimemuona kabisa anaenda jikoni ananiambia eti bibi usingizi.
Bibi, hamna nyoka pale. Basi ngoja nikaangalie jikoni kama umeona nyoka kweli.
Dola, usinitanie. Nenda akaangalie nyoka yule ameingia jikoni kule.
Sawa bibi.
Wewe Dola unaingiaje huko jikoni? Yaani una hata wasiwasi yani.
Sawa bibi, umesema umeona nyoka wewe.
Wewe unaenda tu kichwa kichwa. Akikugonga.
Mimi nakwambia hamna nyoka bibi, hauniamini au?
Nenda. Lakini mimi nimekuambia kuna nyoka huko.
Hamna nyoka.
Dola.
Basi ngoja bibi nikaangalie jikoni asije kudokoa nyama.
Toka lini ukaona nyoka anadokoa nyama? Katafute fimbo huko, unaingiaje kichwa kichwa hata rungu huna?
Bibi, hamna nyoka.
Mtoto ni mbishi wewe. Nenda utajua mwenyewe akakudokoe. Jamani, mtoto wa aina gani huyu? Kila ninalomwambia ni mbishi. Mimi nimeona nyoka kabisa, nimemuona hapa. Hapa nyoka hapa nimemuona hapa. Anapanda hapa anaingia huku jikoni. Ila ananiambia eti hamna nyoka. Ah, mimi siingii huko jikoni Mungu wangu. Ni nini hichi?
Chuga, hongera sana kwa kuwa na mapenzi na Melina. Nakupa pole kwa maana Umeingia kwenye vita ambayo utachukua uhai wako. Yule ni mtu wetu, haruhusiwi kuwa na mapenzi na binadamu. Nahisi umenielewa, kusuka au kunyoa.
Shikamoo bosi.
Dora, najua upo kwenye maandalizi ya kuondoka. Maandalizi ya safari yako yapoje? Naomba nikutume. Najua nimekukosea na mwenyewe umenikosea mpaka nikasema kwamba sikutaki nyumbani kwangu hapa, nina maana kwamba umenikosea, yani umenikwaza. Lakini Dora, sisi binadamu tuna kitu kinaitwa roho, kuna kitu kinaitwa moyo. Sifa ya kwanza kabisa ya mwanadamu ni kuwa na moyo na kuwa na roho. Nimekuomba uondoke kwa niaba ya kuepusha matatizo, lakini bibi yako ametaka kuondoka na yeye. Sasa Dora, ukiondoka wewe kutokana na matatizo, je, mama naye anaondoka kwa sababu ya nini? Ina maana Dora kuambia kwamba uende kwenu, nimefanya makosa eh?
Hapana.
Sasa kama sijafanya makosa, kwa nini mama anataka kuniacha? Najua kuna changamoto ambazo labda watu hawawezi kuziona. Embu ashumu wewe unaondoka. Aya, huyu Gift nani atakayemlea? Nani atakayemwangalia? Kwa hiyo nilichokuwa nakuomba Dora, naomba unisamehe cha kwanza kabisa. Cha pili, kabla hujaondoka, naomba nikusumbue mdogo wangu. Niko chini ya miguu yako. Naomba ukaniombee msamaha kwa mama. Mama asiondoke.
Lakini bosi, kama mama yako kasirika kwa sababu ya mimi kuondoka, kwa nini bosi usiniruhusu mimi nikae hapa? Ina maana hajapenda mimi niondoke.
Nisikize Dora, nikwambie kitu moja. Dora, wewe ni mbea sana Dora. Samani, ninakuomba unisaidie kwenda kuomba msamaha kwa mama. Lakini ukweli huzungumzika. Mimi kitu kinachoniuma sana mimi kukuambia ondoka. Najua kosa kubwa ni hilo hilo na kushindwa mimi kukusamehe. Lakini wewe Dora ni mbea sana. Dora, unazungumza huku na huku, unakula huku na kule. Sasa Dora, maisha haya ya umbea, ukiishi na watu wawili watatu, sifa ya mtu mbea ili asipate umbea ni heri aishi peke yake, asiishi na watu wengine, kwa sababu ninaweza nikawa naongea na wewe kitu wewe ukakipeleka. Kwa mfano, ulivyokuwa unaishi na shangazi, si mlikuwa mnagombana kila siku ninaona eh? Eti Dora, si mlikuwa mnagombana na shangazi kila siku mnaona?
Ndiyo.
Hasa hiyo ndo sifa sasa na ubaya wa umbea, kwamba wewe nje na haya maisha ya kufanya kazi nyumbani kwangu, wewe ni mbea. Hasa Dora, kama ni mbea, kwani ujitenge wewe kama wewe? Kwa hiyo mimi naepusha hata watu wengine wakija kwamba namleta labda mwingine aje kufanya kazi kwangu mimi, asiukute, maana akikuta utamwambukiza sumu mbaya, kwa sababu wewe ni mbea, na vile vile wewe ni mchawi, na vile vile wewe ni mwanga. Sasa Dora, hebu angalia sifa zote unazo wewe, unategemea nini?
Kwa mimi nilichokuwa nakuomba, kama unajua kabisa nimekusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na mimi nisaidie kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hasa ya kwenda kumwomba msamaha kwa bibi. Hakuna kitu ambacho nishawahi kukuomba, ila hili la kwenda kuomba msamaha kwa mama, naomba unisaidie Dora. Kaniombee msamaha. Ukishamaliza kuomba msamaha, mimi kauli yangu iko pale pale. Uende Dora, umekuwa Dora sasa hivi sioni, lakini nasikia umenenepa nenepa. Mwanzo Dora wanasema kwamba siku hizi mna mapembe, ina maana una manyonyo, inabidi ukatafute mume wako huko nje. Umenielewa vizuri? Dora umekuwa, mimi ni kaka yako. Unamfukuza Melina kwa sababu ya mimi, wakati mimi ni kaka yako. Kwa hiyo naomba Dora, tuheshimiane. Mimi kwenye harusi yako nitakuja, lakini naomba ukaniombee msamaha kwa mama yangu. Na popote utakapoenda kuishi Dora, epuka maisha ya umbea Dora, hayakusaidii chochote. Embo ashumu mke wangu kasikia kwamba wewe una ugomvi na Melina kwa sababu ya mimi, itakuwaje?
Itakuwa vibaya.
Sasa Husna atataka kuja kweli hapa? Husna atakuja kweli? Kama akishasikia kwamba wewe unanitaka, Melina na wewe mwenyewe unamsingizia ananitaka. Kweli Husna atakuja hapa?
Hapana.
Hayo ni maisha mabaya ya umbea. Badilika mdogo wangu. Kaniombee msamaha kwa mama. Naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukwaza.
Haujanikwaza sehemu yoyote.
Ila umbea uache. Sawa?
Mimi nitaenda kukuombea msamaha kwa mama. Sawa.
Ehe, kwenye harusi yako usikatae kunialika, nitakuja. Nitakuja na zawadi yako, sawa? Ehe. Niheshimishe ndugu yangu, sema nina kaka, sio una mume, nina kaka. Sawa? Wewe mdogo wangu, mimi sina mdogo mwingine zaidi ya wewe.
Mpaka hapa nilipofikia kaka, nishajua makosa yangu. Nimejua umbea hauna maana. Naomba unisamehe kaka.
Haya maneno ninayozungumza Dora yana maana. Nikimaanisha kwamba wewe hapo ulipo umefika hatua ya kutengeneza mji wako, familia yako, lakini sio familia kwako wewe iwe ya kwangu mimi. Hapana, mimi ni kaka yako. Tena mdogo wangu, naomba kwenye harusi yako unishirikishe, uniheshimishe, nije na zawadi, nikuletee bagia. Au bagia upendi mdogo wangu?
Niletee gari.
Sasa hii si zawadi lakini, au kachori? Basi nitakuletea gari. Ila tu ninachokitaka uwe na maisha mema, maisha mazuri, usije ukanisahau. Mimi najua kukulea wewe, kukutunza wewe ni sadaka, lakini sasa punguza kamdomo.
Mpenzi, vipi? Mbona unakimbia kimbia? Shida nini?
Vipi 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 nini? Yaani mi roho yangu yani ya kufananishwa na wewe hapo. Kwa weupe gani huo yani? Wewe si unafuga majini si nini? Wewe mimi sitaki kuweka roho yangu si fananisha Merina na nini na moyo wangu a a. Wewe mimi sikutaki.
Jamani baby, mbona sikuelewi? Kwani unaongelea kuhusu nini? Kwani kuna kitu ambacho mimi nimekukosea? Mbona unanifokea kiasi hiko?
Hilo jina la baby tena ukome. Sitaki kusikia baby baby nani mtoto hapa? Unajua kilichonitokea ni nini?
Mimi hata sikuelewi vitu unavyoongea. Na ndio maana nikakuuliza shida nini?
Wewe mimi mtu mzima afu na majukumu nitakuja nikutwishe kitofa hapa cha kichwa. Ndio maana nilikuwa sitaki kujenga mahusiano na wewe. Cheki sasa hata wiki haijapita. Ushaanza kuniletea sijui wachawi, si majini. We ni aje? Kwani wewe unataka nini kwanza yani? Ndio ulichokuwa unataka wewe unanitumia watu wako au? Oya sasa sikia. Mi namba tena moja kama moja. Sawa, haigawanyiki. Mazoea sitaki. Sijui unanielewa vizuri hapo.
Chuga mpenzi wangu, usiongee maneno kama hayo. Mimi sijatuma jini lolote. Mbona sikuelewi kitu unachozungumza?
Nife kwa sababu ya mwanamke, si ndio hivyo?
Mimi siwezi kufa yani kwa sababu ya hiyo cover yako. Hiyo ni cover tu. Siwezi nikachanganyikiwa hivyo nikafa. Kwa cover, kwa weupe. Oa we. Yaani hiyo hapo tunanunua dukani wapi Dubai huko. Kwa hiyo mimi huwezi kunichanganya. Kwanza mimi sifagilio hiyo kitu. Oa, kuanzia leo ndo mwisho yani. Sije nikakutolea namba zangu afu wewe mimi chafu tatu.
Chuga mpenzi, sasa mbona unaondoka jamani? Si njoo tuongee.
Eh? Hivi kweli jamani watu wekundu mimi nakutana nao? Hivi ya kweli haya? Oa, acha dharau, oa. We mdada, acha dharau Merina. Mimi sio kukutana, yani kukutanishwa na wanawake wekundu si majini yako. Oa.
We Chuga. Mama, ukweli uliopo, mwanao Kapipi hana nia kabisa ya kumsamehe Dola.
Mwanangu. Sasa anavyosema hawezi kumsamehe, mbona Mwenyezi Mungu tumemkosea mengi sana na anatusamehe? Kwa nini anashindwa kumsamehe Dola kwa hizi siku chache zilizobaki amwangalie mtoto? Yaani umepambana kabisa, umeshindwa mwanangu jinsi ya kumlainisha Kapipi aweze kumsamehe Dola kwa siku mbili tu.
Dola ni mbea, pia ni mnafiki. Na hivi mama, unajua kama Dola anafuga nyoka hapa ndani? Hata ingelikuwa ni wewe, ungeishi hivyo, usimlaumu tu Kapipi.
Aya, sawa mama. Lakini na mimi nina ratiba ya kuondoka kwa sababu tumepishana Kiswahili kidogo na mwanangu. Kwa hiyo naona hivi niende nyumbani nikapumzike. Lakini mwanangu, kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu ulishindwa kumdhibiti Dola kabisa. Mimi naona hivi cha muhimu aondoke Dola kwanza, alafu na mimi niweze kuondoka, kwa sababu nitakapomwacha humu ndani atamtesa sana mwanangu. Kama amefikia kiasi cha kuleta mpaka nyoka, mwanangu atateseka. Kwa hiyo mwanangu, mimi nashukuru mpaka hapo ulipofikia na kujua undani wa Kapipi kwamba hawezi kuishi na Dola humu ndani. Nakushukuru sana mama.
Sawa mama, ila inabidi uwe mwangalifu kwa maana Dola sio mtu mdogo.
Sasa ndio nasema mwanangu niondoke nimwache Dola hapa. Kama mwanangu ameshamkataa, basi sina jinsi. Inabidi aondoke kwanza yeye, alafu na mimi ndio niondoke. Nashukuru mwanangu kwa ushauri wako. Dola! Dola! Njoo hapa.
Shikamoo bibi.
Sitaki shikamo yako. Mnafiki mkubwa wewe. Kaa pale. Hivi tabia zako wewe utaacha lini wewe?
Tabia gani hizo?
Kweli nimekubali mwanangu aliyosema kwamba ulimfukuza Melina. Yaani ukikanywa na hili unaamka na hili. Hivi wewe ufanywe nini lakini? Kwa nini ulimfukuza Melina?
Bibi, mimi sijamfukuza Melina.
Kumbe kweli wewe ni mchawi eh? Bado hujaacha. Umefikia mpaka kuleta nyoka humu ndani. Dola,
Lakini bibi, mimi sijaleta nyoka.
usikatae. Sina mswalie mtume. Hapa utaondoka kama mwanangu alivyosema. Hivi we mtu wa aina gani wewe? Umeachiwa uhuru na hii nyumba. Unafanya kila unachokitaka wewe. Bado unatuletea na uchawi. Hakuna kibaya zaidi nimechukia kama kitendo cha kwenda kuleta nyoka. We mtoto wewe una mambo makubwa kushinda uwezo wako. Sikutaki tena humu ndani. Uondoke. Nyumba hii yako yote, lakini bado uriziki. Nilikuwa nakupenda sana, lakini kwa hilo utaondoka, sikutaki.